Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi aana bifadlihi alaqdama as-salika wa anqadha birahmatihi an-nufusa al-halika wa yassara man shaa lilyusri faraghiba fil akhirah. Ahmaduhu ala al-umuri alladhidhi wash-shaika wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu dhul izzati wal qahri fakullu an-nufusi lahu dhalilatun aniya. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-qa'imu bi amri rabbih sirran wa alaniya. Sallallahu alayhi wa ala sahibihi Abil Bakr alladhi tuharridu alayhi alfikratu alafika wa ala Umar alladhi kanat nafsuhu linafsihi malika wa ala Uthmana munfiqi amwalihi almutakathira wa ala Ali mufarriq al-abtali fi al-jumu'i al-mutakathifa wa ala baqiyati as-sahaba wat-tabi'ina lahum bi ihsanin ma qara'at al-aqdam as-salika. Amma ba'd, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu wa iyyakum minan nar. Allahumma surf 'anna su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka 'ala ma tasha'u qadir. Ayuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwallahi faqad faza al-muttaqun. Wa ahuthukum wa iyaya ala ta'ati llah wa ta'ati rasulihi fi kulli waqtin wa hinin la'allakum tuflihun. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Innahu subhanahu wa ta'ala yaqulu fi muhkami kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa raziquna min ash-shahidin wa lahu min adh-dhakirin. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na kuwatakia radhi masahaba zake na kutowasahau Waislamu, ikiwa leo ni katika Jumaa ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tumekusanyika katika nyumba ya ibada miongoni mwa kutekeleza maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Twapenda kutoa kwa shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa ametuchunga na kutuhifadhi na kutuweka Katika njia salama kuanzia Ramadhani mwaka jana mpaka tukaweza kufikiwa na Ramadhani ya mwaka huu. Si ujanja wala si maombi tulokuwa nayo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa ni kadari yake na kutaka kwake. Katika siku kama hii, Waislamu katika nyakati kama hizi huwa wanakumbushana mambo ya kheri na kukatazana mambo ambayo yatakwenda kuwapeleka katika hasara, siku ambayo hatonufaishwa mwanadamu na chochote isipokuwa yule ambaye amemwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biqalbin salim. Ndugu zangu Waislamu, kabla ya kuchukua wakati mrefu, twapenda tukumbushane na tuelezane maudhui ambayo tumeichagua leo, siyamu salafi salih, funga ya watu wema waliotangulia. Kwa nini tukumbushane au tuelezane funga ya watu wema waliotangulia? Lengo na shabaha ni kitu gani? Kwani saumu zao zishapita na wao tayari wako mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ndio ambao twatakiwa tufanye sasa hivi ili na sisi tupate yale makamu ambao waliyapata wao. Lakini kwa nini tuwazungumze wao? Kwa nini tuzizungumze saumu zao? Ni kwa sababu tupate kuchukua ibra kwao, ni kwa sababu tupate kuangalia saumu zao walikifunga vipi na sisi twafunga vipi. Ni kwa sababu tupate kulinganisha walioyafanya wao na yale ambayo twayafanya sisi. Je, yatatufikisha katika daraja zao? Namna tufanyavyo sisi, je, ndivyo alivyofundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Hapo ndipo tutapata durus nyingi katika kuwaiga na kusoma kwao nini walikuwa wakifanya mpaka leo wanapotajwa hatubaki kimya kusikiza majina yao yakitajwa, bali kuna dua tukiwaombea kadha wa kadha, radhiyallahu anhum rahimahumullah. Ni kwa sababu wako katika mazia ambazo ni kubwa, twatamani kuzifikia daraja kama zile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukumbusha kwamba saumu hii ambayo leo sisi twafunga sio wa mwanzo kuanza kufunga. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta kwa mfumo wa tashwiq, kumtamanisha mtu wakati wataka kumtumia kwa jambo fulani ili akutii bila kuona uzito, ndio tashwiq. Sawa sawa na kumwita kijana wako ukamweleza kwamba nataka unifanyie jambo fulani na nitakulipa kama nilivyomlipa fulani. Nini umuhimu wa kumwambia na nitakulipa kama nilivyomlipa fulani? Kwa sababu umjenge moyo wake kwamba hiki ninachokifanya sitatoka bure, nitapata kitu. Hiki ninachokifanya sitamaliza nguvu zangu bure, kuna kitu nitavuna. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam, mumefaradhiwa nyinyi kufunga. Lakini kufunga huko sio nyinyi tu, msije mkafikiria kwamba uzito huo wa kufunga mnaupata nyinyi tu. Walishatangulia kabla yenu ambao wamefaradhiwa funga. Kwa hiyo na nyinyi yawapasa leo kufunga kama walivyofunga wao. Nini malipo baada ya kufunga? Tutapata nini baada ya kufunga? La'allakum tattaqun, hakika nyinyi mutakapokuwa mumeingia katika amali ya kufunga wazima wazima, bil ikhlas, kwa ikhlas, mtakwenda kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtaipata takwa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ile iliyowafanya wale wa nyuma leo wanapotajwa ni radhiyallahu anhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa ametupa habari kama hiyo. Sasa sisi tusome hao waliotangulia, kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Kwani hao waliotangulia walifunga vipi? Kwani hao waliotangulia ilikuwaje? Twaipata hadithi ya Umama rahimahullah, asema qultu ya Rasulallah, nilisema mimi kumwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, murni biamalin yanfauni llahu bih, hebu niamrishe amali ambayo nikiifanya Mwenyezi Mungu ataninufaisha mimi kwa amali hiyo. Huyu ni Umama mina salafi salih, amuuliza Mtume amtajie amali, matendo mazuri ambayo lau atayafanya itakuwa ni sababu ya yeye kunufaishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qal, Mtume amwambia alaika bisawm, jilazimishe kufunga, fa innahu la mithla lah, kwa sababu funga haina mfano. Amali ya kufunga haina mfano wa amali nyingine ambao inalinganishwa nayo. Fakana Abu Umama alipoambiwa vile na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akawa ama ikawa yura la yura fi baitihi ad-dukhan, hakuonekaniwi katika nyumba yake moshi, naharan, wakati wa mchana, illa idha nazala bihim dhaif, isipokuwa siku wakitembelewa na mgeni. Nyumba ya Umama baada ya kuipata habari hiyo kubwa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, walipoambiwa amali ya kufunga ni amali kubwa sana mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, nyumba ya Umama ikawa yote moto umezimwa wakati wa mchana, hakuonekani moshi wakati wa mchana. Yani tafsiri ya kwamba hakupikwi mchana, isipokuwa siku akija mgeni ndio apikiwe mgeni, lakini wao ikawa wanafunga siku zote. Rawahu Nasai wa Ibn Hibban, hadithi ameipokea alimamu Nasai na Ibn Hibban. Qala shair, asema mshairi, ata Ramadhanu mazra'ata alibad, Ramadhani imekuja ni makulima kwa waja, sawasawa na mtu umepewa shamba ambayo iko tayari kulimwa, mbolea kila kitu imeshawekwa. Litathiri alqulub min alfasad, Ramadhani imekuja ni kwa sababu watu wapate kutwahirisha nyoyo zao min alfasad, kutoka na uharibifu, mambo yaliyouharibu moyo wa mwanadamu mwaka mzima.
Mwenyezi Mungu akaileta Ramadhan iwe ni sababu ya kutwahirika moyo wako. Faaddi huquqahu qawlan wa fi'la, basi tekeleza haki zake qawlan, kimaneno, wa fi'la, na kivitendo. Wazaduka fattakhidhhu ila almaadi, zawadi yako ifanye kuwa ndiyo zawadi unapokwenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Asema faman zaraa alhububa wama saqaha, na yoyote mwenye kupanda mbegu kisha asiitilie maji mbegu kama ile, taawaha nadiman yauma alhasad, atapatwa na muwako, atakereka, hata kuwa na raha, bali atakuwa ni mwenye kujuta yauma alhasad, siku watu wanavuna. Umechukua mahindi, mbegu zako za mahindi umezitia chini kwa kutarajia kwamba mahindi yatamea, kisha hukunyesheleza maji, hukumwalia maji sehemu kama zile, basi unatarajia nini mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Maneno haya kalama ni kana kwamba masahaba waliyafahamu, wakawa katika funga yao wamefananisha na mbegu ambazo wamezitia chini ya ardhi. Sasa kila ambaye ametia mbegu zake chini ya ardhi lazima azinyesheleze maji. Wakafananisha mfano huo na kwamba kufunga tu, mujarrad wa kufunga, kwamba wewe umejizuia na somo, kwamba wewe umejizuia hauli haunywi, ukaona kwamba imetosha, ndio ushatekeleza kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, ndio ushafanya umemaliza. Salafuna saleh hawakuelewa hivyo, hawakuelewa kwamba ukishajizuia na kula na kunywa ndio ushamaliza. Walielewa kwamba ukishajizuia na kula na kunywa, kuna mambo ambayo ni virutubisho, kuna mambo ambayo ndiyo mbolea, kuna mambo ambayo ndiyo kuikuza na kuipamba na kuirekebisha na kuitengeza ile saumu yako. Wakawa harakati zao zote, mbali na kwamba wamefunga, wana harakati za kuhakikisha kwamba saumu yangu hii naisindikiza na kitu gani. Ndiyo maana tukaamua kuziangalia saumu zao, saumu zao zilikuwa vipi? Pale mtu anapoteleza, huenda Mola akamjalizia na kitu chengine ambacho amekiongeza katika ile saumu. Sayyidina Umar ibn al-Khattab, inapokaribia mwezi mtukufu wa Ramadhan, hujiandaa na kutafuta mataa ya kupeleka msikitini, ahakikishe kwamba msikiti umenawirika, umekuwa na mataa, wakati wa usiku haui na giza. Ilikuwa hakuna mataa, yalikuwa yapo, lakini Sayyidina Umar ilikuwa akitafuta mataa mengine kuongezea, kuhakikisha kwamba misikiti ya Mola Subhanahu wa Ta'ala inakuwa imeng'ara zaidi ya siku zote. Yasta'iddu li Ramadan fayuniru almasajida bilqanadil, anainawirisha misikiti na mataa. Wajamaa nnasa ala salati tarawih, Sayyidina Umar akawa ndi mtu wa kwanza kuwakusanya watu katika kuisali sala ya tarawih. Baada ya hadithi maarufu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kutoka kwenda kuswali, watu wakamfuata kuswali. Baada ya siku tatu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam asitoke tena, masahaba ikawa wanamsubiri atoke, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akazuia. Baada ya masiku kupita, Sayyidina Umar akaona ni jambo zuri, ni jambo ambalo amelifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akaliwacha khaufan, kwa ajili ya kuogopa an yuftaradha ala ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kufaradhiwa. Aliogopa kufaradhiwa swala ya tarawih kwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hizo tano peke yake zatupeleka mbio, ikifaradhiwa nyingine ya sita inakuwa mzigo juu ya mzigo. Bwana Mtume Muhammadin akaogopea akawacha. Lakini Sayyidina Umar ndiye wa kwanza aliyewakusanya watu msikitini wakaihuisha sala ya tarawih. Bali utaona alitambua ni nini alichokifanya mpaka akawa na maneno huyasema, wa ni'matul bid'a hadhihi, bid'a ambayo ni bora, bid'a ambayo nimeifanya ambayo ina uzuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo hii niliyoifanya. Sitaki tuingie kuyachandanua maneno haya, kwani alielewa nini Sayyidina Umar nini bid'a mpaka aseme wa ni'matu bid'a hadhihi? Takuwa sio maudhui yetu. Fakana awwala man fa'ala dhalika faanaraha bianwari wa bitilawati alquran, yeye ikawa yawalingania watu, awaita watu kwenda kuisoma Qur'ani nyakati za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa baada wafatihi rahimahullah, na baada ya kufa, alipokufa Sayyidina Umar, kharaja Ali ibn Abi Talib, Sayyidina Ali alitoka fi awwali lailatin min Ramadhan, katika usiku mmoja au usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, akaziona walqanadila tuzhiru wa kitabullahi yutla. Sayyidina Umar ashakufa, lakini aona watu wameshika ile ibada, mataa yameng'arishwa kama kwamba Sayyidina Umar yuko hai, Qur'ani yasomwa kama kwamba mwenyewe aliyoyatengeza yale mambo, aliyoyahimiza yale mambo yuko. Qur'ani yasomwa, mataa yamewashwa vizuri. Faqal Sayyidina Ali ibn Abi Talib akawa amkhutubia Sayyidina Umar kana kwamba amuona, amwambia nawara Allahu laka ya ibn al-Khattab, Mwenyezi Mungu akunawirishe ewe kijana cha Khattab, fi kabrika, katika kaburi yako, kama nawarta masajid Allahi bilquran, kama ulivyonawirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Qur'ani. Leo Qur'ani ya roroma misikitini. Jamaa, wataka huyu funga yake iwe sawa na funga yako? Funga ya mtu ambaye hakutosheka na yeye kufanya, alitamani watu wafanye, waongeze, wafanye kadha wa kadha, huku akiwaonesha mifano, jamaa tufanyeni hivi. Wataka leo saumu yako wewe iwe sawa na yeye kwa kufunga tu, kujizuia kula na kunywa? Kalama mengi twayafanya, tumefunga kweli, hatuli kweli, hatunywi kweli, na kalama urongo pia hatuzungumzi, tumejizuia. Lakini mangapi yatupitia ambayo ni katika mufsidat, mambo ambayo yanaweza kutuharibia saumu zetu, na bali hayapiti mambo mengine kwamba ni bahati mbaya, mengine twayakusudia hasa. Twatakiwa tusome wao walikuwa wakifanya nini wakati wanapofunga. Haulai qaumun sayubashiruhum Allahu yawma alqiyama, hawa ni watu ambao siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakwenda kuwabashiria. Haithu yaqulu lahum kulu washrabu, sasa kuleni na mnywe, bima aslaftum fil ayami alkhaliya, kwa yale ambayo kwamba mliyatanguliza masiku yaliyopita. Wakati wenu nyinyi mlikuwa funga yenu ni special, funga yenu nyinyi ilikuwa ni maalum, si funga tu bora kufunga, bali ni saumu bora.
Leo twafunga bora kufunga ama twafunga bora saumu? Bora saumu ndiyo saumu nyingi ambazo leo tuko nazo. Bora nimefunga. Kwa nini? Ndugu yangu Muislamu, utampata mtu ni Muislamu amefunga, alikuwa na nyuradi zake za kula migoka, lakini Ramadhani ipoingia ikawa yafunga, lakini akifunga saumu yake, akifungua mwadhini, ni bahati nzuri asifungue na mgoka, lakini hukaribia kufungua na mgoka. Maana yake kipindi cha magharibi chaenda kufika, huwa kipakti kiko tayari, kishatayarishwa. Baada ya kufungua mwadhini tu, swala ya tarawehe yaendelea, na kuna tarawehe nyingine maskani zaendelea. Jamaa, hivi ndo ambavyo walikuwa salafu na saleh, na twataka tufananishwe na wao. Na hawa ndio wale ambao kwamba ni wakali wanapoona mambo yanafanywa misikitini, wanapoona mambo yanafanyika kidini, kielimu, ambayo labda hayakuchukuana na fikari zao, ambayo labda walikuwa wakiwasikiliza watu ambao wakiona hawa ndio bora kuwasikiliza, watakuwa wakali wapingane na mashehe, watakuwa wakali wazungumzane na mashehe, wasukumane na mashehe. Hivyo sivyo mwatupoteza. Kaifa kana siyamu salafuna saleh, yatakani watu some salafu na saleh saumu zao zilikuwa vipi. Faya man turidu najata wal fawz yawm alqiyama, ewe ambaye kwamba wataka kufaulu siku ya Kiyama. Hadhihi akhbaru salihi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hizi ndizo habari za watu wema wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam waliotangulia. Falyakun laha atharun fi hayatik, hizi habari zisiwe za kusikiwa hapa na kuachwa hapa, ziwe zina athari, zipatikaniwe athari katika moyo wako, uzibebe na athari. Nini walifanya wao na nini twafanya sisi? Kwa nini sisi hata tufanye ile radhiallahu anhum haipatikaniwi? Leo unapofariki, unapoondoka ulimwenguni, ni baada ya siku ngapi umesahauliwa? Ni kwa sababu vile viswa vya athar, vile viswa vya salafu na saleh vizuri vizuri, mambo yaliyofanya mazuri twayasoma kama historia tu za kawaida, kisha tunaziachia hapo, hatuzifanyii kazi. Waliyakun haulai qudwatuk, hawa salafu na saleh wapate kuwa ndio viigizo vyako, wewe unaweza kuwaiga. Fi sairika wa safrika ila rabbik, katika mienendo yako na safari yako ya kuelekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu almuwaffiq wa rubbama yuwafiquk, Mwenyezi Mungu huenda akakuafikia kwamba ukafikia katika daraja zao. Salafuna saleh saumu zao, tarehe ikieleza anasema ma ibadi saumi ahwalun jalila, walikuwa na hali ambazo ni kubwa tukufu mno, bali utaona hata akhtaru farhata al-akhira ala farhati dunya, imefikia wakati mtu amechagua kuipata furaha ya akhera kuliko kuipata furaha ya dunia. Kana Abu Huraira wa ashabuhu, Sayyidina Abu Huraira na sahaba zake, marafiki zake, kanu idha samu qaadu fil masajidi, walikuwa wao wakifunga kina Sayyidina Abu Huraira wakiwa wamefunga tu hujifunga katika misikiti. Waqalu nutahiru siyamana, wakijifunga ndani ya misikiti huambizana, jamaa, huku tunavyofanya nutahiru siyamana, hivi ndivyo tunavyoziosha na kuzitahirisha na kuzitakasa zile saumu zetu, zitakapokwenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, huenda zikawa ni makbul. Tunapofunga sisi, huwa ni raha kukaa msikitini au ni raha kukaa maskani? Zungumza na moyo wako, utakwambia. Unapokaa msikitini ni kwa dharura ambayo haiwezekani wewe kutoka msikitini. Sasa hivi tuko hapa ni kwa dharura ambayo haiwezekani kutoka sasa hivi, ni kwa sababu twasubiri faradhi imalizike, kisha malizika tu. Kuna sehemu kadha wa kadha, kila mmoja ya mgonga kwamba baada ya swala mimi naelekea mahali fulani, baada ya swala mimi naelekea mahali fulani, na rubama sehemu hiyo hakuna faida yoyote ambayo kwamba unaenda kuichuma sehemu kama ile, ni maskani tu, waenda kukaa pale, anayepita wamuona, anayerudi wamuona. Kwa hali hii twaweza kuzifananisha saumu zetu na saumu za salafu na saleh, ikiwa sisi kuziosha saumu zetu na kuzitahirisha saumu zetu ni maskani ambayo maskani ile yapita kila uovu. Sisemi kuvaa kwa wanawake, sisemi kadha wa kadha, utakaa pale basi, na kinachopita hautaweza kunyamaza. Ukinyamaza wewe mwenzako amesema, jamaa, unaona hiyo inayopita hiyo ni nini? Sigari, ni kitu fulani kinapita, unapeana habari wanaume. Unaona hiyo? Masahaba kina Abu Huraira walikuwa wakijifunga misikitini, walikuwa wakikaa sehemu ambazo hawezi kuyaona, na ni nyakati ambazo, nyakati zile tunavyowazungumza wao walikuwa wakijifunga misikitini, mavazi ya Waislamu na mavazi ambayo si Waislamu ilikuwa hayana tofauti. Mpaka masahaba walikuwa wakimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mal farqu bainana wa baina al-kufar, nini tofauti kati yetu sisi na hawa makafiri? Kwa sababu wanawake wa kikafiri wakati ule walikuwa wakijistiri, kuona nywele yake ilikuwa ni taabu sana, kuona mwili wake ni taabu sana. Mtume anawaambia tofauti yetu sisi na hawa ni sala, lakini wanaposimama kwa pamoja, wanapotembea kwa pamoja, utadhania wote ni mu'minun, wote ni kina Sayyidina Abu Bakar na kina Aisha bintu Abi Bakri. Kalama hapo kuna kundi ambalo sio mu'minun, lakini masahaba walikuwa wakijifunga sehemu moja, wanakimbia nini? Wakati wetu huu wangelijifunga wapi? Hata humu misikitini ingekuwa wanafunga madirisha. Wakati ule ilikuwa hata wakitoka hakuna athari yoyote inayopatikaniwa, kwa sababu mazingira ni salama. Ni imani tu za tofautiana, lakini mazingira ni salama. Je, wakati huu ambao mazingira sio salama, masahaba wangelifanya nini? Ibrahim ibn Adham katika riwaya imekuja annahu kana idha du'iya ila ta'amin, saumu ya sunna, anapofunga saumu ya sunna na akiitwa kwa ajili ya chakula akala. Ibrahim ibn Adham hula, bwana karibu tule, osha mkono akala. Waqad kana saiman, na hakika amekuwa amefunga. Wala yaqulu inni saim, na wala asemi mimi kwamba nimefunga. Tuna fundisho gani hapa? Twasoma kwamba ni khaufan alla yakuna dhalika min arriya. Ibrahim ibn Adham alikuwa akichelea kwamba akikaribishwa kula akisema inni saim itakuwa ni katika ria. Kwa hiyo huosha mkono akala, akafunga siku nyingine ambayo hamtatambua tena. Hizi ndizo funga za masahaba. Achia mbali funga ya faradhi, kila mtu tunajua amefunga. Hawa ni wako katika kilele cha juu sana Katika kuchunga ile amali yao isipate doa, isipate dosari, isipate aina ya tofauti yoyote. Ikiwa ni saumu ya funga, saumu ya sunna ameichunga kiasi hicho, na je, saumu ya faradhi alikuwa akiichunga kiasi gani? Baka Amir ibn Abdullah, alionekaniwa Amir ibn Abdullah yualia, machozi yamemtanda usoni, yualia inda almaut, ay inda qurbi almaut, wakati ilipokaribia kufa kwake. Faqila lahu ma yubqik, kaulizwa walia kitu gani, kipi kinachokuliza? Qala, asema hadha almautu ghayatu sa'in, haya mauti yana upeo wa juu sana, yana upeo wa juu sana kwa wale wanaozingazinga katika mambo ya khairi. Wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi, asema ma abki jazaan min almaut, mimi silii kwamba nababaika haya mauti, silii kwamba mimi nafa, aa, walakinani abki ala harri nahari wa bardi llail, mimi nalia nachelea kwamba nitakosa harri nahar wa bardi llail, joto la mchana na baridi ya usiku. Nini joto la mchana? Anakusudia saum, funga, atakuwa amekosa yeye, itakuwa hafungi tena. Wa bardi llail, anakusudia qiyamu llail, itakuwa hasimami usiku tena kusali. Alikuwa akisimama usiku, baridi nzima ya usiku kucha ikimpiga yeye. Alikuwa akifunga mchana siku nyingi, yeye yuko katika saumu ya mchana akifunga. Leo itakuwa hataweza tena kufunga. Ndiyo sababu kubwa iliyomtoa machozi Sayyiduna Amir ibn Abdullah. Hizi ndizo saumu ambazo wao walikuwa wakifunga. Ikiwa sisi tutafunga saumu kama hizi, basi tutafikia japo nusu ya waliofikia wao, lakini maal asaf saumu zetu huwa zina viraka vingi sana. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi tusitosheke na kufunga peke yake. Tukiwa tataka usalama wa saumu zetu, tuziongezee na mambo mengine, tuwe twafunga, tuwe twasoma Qur'an, tuwe twatoa sadaqat, tuwe twawalisha watu. Na fadhaili ya mambo haya yote yamezungumzwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini sisi tutosheke na funga peke yake? Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bisawab.